Wote kwa jina la Yesu. Naitwa Priska Daniel Mbaga, natokea Masanya Juu, ni pastor. Nashukuru Mungu kuungana na wamama wenzangu katika kazi hii njema ya kujenga misingi imara itakayosaidia vizazi vijavyo. Haleluya. Nina ujumbe tu kidogo unaosema kwamba wamama tukubali kurekebisha makosa. Mwambie mwenzako kubali kurekebisha makosa. Wengi wamekata tamaa pale ambapo walianza alafu wakashindwa. Lakini anafikiri pale tena ndio mahali pa kuendelea kushindwa. Lakini unapoangalia kwamba umeshindwa na ukabaki pale katika hali ya kushindwa, utaendelea kushindwa. Bwana atusaidie. Ila unapogundua kwamba umeshindwa na bado ukaongeza shauku ya kutaka kushinda, ni lazima utashinda kwa jina la Yesu. Tukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo tunaona kuna mwanamke mwenzetu alishindwa, anaitwa Sara. Mume wake aliitwa Ibrahim. Bwana Yesu atukuzwe. Yule mwanamke baada ya kukaa na mume wake kwa muda mrefu hawapati mtoto, mama akamshauri mume wake azae na mjakazi. Sisi tunafahamu hilo. Lakini baadaye yule mama alipoona kwamba amekosea, kwa sababu mjakazi alikaba nafasi zote, akaanza kumiliki mji, akaanza kumiliki kila kitu alichokuwa nacho Ibrahim. Bwana atusaidie. Lakini wakati ule Sara anaangalia tu kwa jicho la pili na la tatu. Akasema huyu mjakazi pamoja na kwamba nimemruhusu aende na mume wangu, kwa nini anatawala vitu vyote? Sara alipoona amefanya makosa, alijirekebisha. Akaanza kuzungumza na Ibrahimu kimya kimya, sema kimya kimya. Wakati ulipofika wa Mungu kutaka kumuinua sasa Sara na kumpa uzao, Mungu alisikia maombi ya Sara. Haleluya. Na wakati ule ambapo Sara amekuwa mkali, anataka mjakazi afukuzwe pamoja na mwanaye, Ibrahim haikuwa rahisi kwake, maana alimpenda yule mjakazi na mwanaye kwa sababu ni mtoto aliyemzaa. Bwana atusaidie sana. Lakini Sara alivyoendelea kumwomba Mungu, ukisoma Biblia pale kitabu cha Mwanzo, akaambiwa na Mungu, Ibrahim akaambiwa na Mungu, msikilize Sara mkeo, mfukuze mjakazi na mwanaye, na maisha yakaendelea. Haleluya. Katika maisha wa mama kuna wakati tunapiga indicator. Kwenye gari kuna kitu kinaitwa indicator. Haleluya. Unapoona mambo hayaendi kwenye familia na wewe unatamani mfike mbali, kuna jinsi ambavyo unatamani uingie kwenye nafasi kidogo. Amen. Wanandoa mnanisikia? Na mabinti mnanisikia? Maana utakuwa mama kesho. Usiangalie mambo yanaharibika ukaacha yaharibike. Piga indicator polepole. Haleluya. Hata barabarani magari yanapopita, kama huyu dereva wa nyuma anaenda kwa mwendo polepole na wewe una haraka, kuna mahali unatamani kuwahi, unaruhusiwa kuangalia mita 100 mbele yako. Unapoona unaruhusiwa kupiga indicator uende. Haleluya. Sasa ndivyo wamama wengi tumepata shida, na ndio hapo naanzia kwamba tukubali kurekebisha makosa. Haleluya. Unapopiga indicator, watoto hawasomeshi tena, mambo ya kulipiwa ada hailipwi tena, utaacha watoto wako wasisome, lazima utapiga indicator. Ndio wengine wanafanya mikopo, ndio wengine wanafanya biashara ili mradi alipe kodi. Sawa? Umewasha indicator, umeingia kwenye site ya mtu. Bwana atusaidie. Kwa wale wenye watu sasa. Amen. Dakika zinaendelea kuisha. Itika amen kama unanielewa. Si unaingia hapo ili mtoto asome? Si umekalia kiti cha mwenyewe? Si umekaa kwenye kiti cha mfalme na wewe si mfalme? Wewe ni malikia tu, unainua mikono ya mfalme. Wewe unapopiga indicator unakaa kwenye ile nafasi. Uwe na jicho la tatu. Huyu wa nyuma yako na wewe kuna saa atachanganya mwendo, anataka akae kwenye nafasi yake. Sasa using'ang'anie nafasi ya mtu. Umenielewa vizuri? Ukiangalia ukiona na yeye amejielewa, anakuja kwenye site, mpe site yake. Haleluya. Tukifanya hivyo mambo yataenda sawa. Ndivyo alivyofanya Sara. Alijua amekosea kumpa mume wake mjakazi. Alipofunguka akili tu, mara moja akarudi kwenye nafasi. Ibrahimu akakaa sawa, Sara akakaa sawa, maisha yakaendelea. Na kuombea Mungu akupe kushinda. Wewe ni shujaa zaidi unavyojijua.